La la. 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 Not less, not more. Eh. We dandelions in Bongo streets, serving streets with likable series, blockbusting drama kings and queens and likable comical things, laughter, happiness, kucheka kualia, walia kuwacheka, words are tough, tunes are sweet, reaching out strength and sensibilities, power and compassion, proving abilities, verbal capabilities, dirty street credibilities, Swahili language and English facilities, daily activities, passion and musical agilities.
What are you doing?
She's my wife.
Sasa wewe ni mshtaki au mshtakiwa?
Mi ni mshtaki. Unamwona sasa? Unamwona mzee Mashoto? You see? Hata hatujaanza hata kesi, ananisonya na binua midomo mbele yako mzee Mashoto.
Are those your lips or hers?
Hers.
Then she has the right to use them as she sees fit. You have yours. You can bidua them too as long as you like. Good. Now that you have used yours, can we start now, please? Ladies first.
Yaani mimi nashangaa sana mzee Mashoto, huyu mzee Zuzu. First of all, I'm apologizing for wasting your time.
Go on, go on.
Ili swala linantia aibu sana aliloleta huku. So this is what I think. It's better that aongee mwenyewe.
Hivi we mwanamke, eh? Do you think it's right for you kuwa mtalaka wangu?
And?
And then you go and get that very, very young kabosnob and make him your boyfriend, eh? And he even wears those trousers that tie them tightly and shoes which looks like a gumboot. They call them supu.
No, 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 no. It is not supu, Mzee Zuzu. It is supra. You're such an embarrassment. Eh.
Me embarrassment?
Of course you.
Me, you are telling me embarrassment in front of Mr. Mashoto.
What are you doing? While you're here, you are not allowed to use physical force. We only use words of mouth force. By your misbehavior, your turn has been officially terminated.
Mr. Mashoto.
No, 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 no. Mama Baisa, it's your turn.
Mzee Mashoto, me and this man tuliachana muda mrefu. Na wakati tunaachana alisema kwamba mimi ni mzee.
Wewe mzee.
Yes, nimezeeka. So, baada ya hapo alichokifanya akaenda akaoa kabinti ka darasa 7. Akaniacha mimi niko stranded. You know stranded? Hanihudumii wala hanipi chochote. So mimi ndipo nilipoamua kutafuta vyeti vyangu, nikaenda kutafuta kazi na ninashukuru Mwenyezi Mungu nikapata. Sawa. Huyu mzee akanikuta mimi nafanya kazi yangu, akaniachisha. Alikuwa hataki kabisa nifanye kazi. Kinachonishangaza mimi sasa hivi, he has become a stalker.
A stalker? Mimi a stalker?
Yes, you.
Me a stalker?
You are a stalker.
Mimi a stalker?
It doesn't end there.
Yes.
Sasa what happened ni kwamba mpaka amekuja kuleta hizi issues hapa. Ni kwamba mimi I was out with my darling. You know, I was out with my baby na nini. And then we're having fun, enjoying, as you know what lovers do. Sasa this mzee akatokea and I was like, he's simply my ex-husband, so why not?
Kaja pale kabidi nimintroduce kwa my boyfriend. I say, sijui alipatwa na mapepo ya wapi. Huyu mzee alinitia sana aibu in front of my man. And I was like, what is his problem, eh? Sasa mimi nachojiuliza ni kwamba why is it okay for a man to marry a woman the same age as his daughter, but a woman cannot be with a man who nimempita kidogo tu umri? Why is it a problem?
Mwanamke wewe bwana, unaniaibisha, unajiaibisha wewe. Kale ka kijana kale ni umri wa mwanao Abilai.
Abi what?
Abilai.
Eti Abilai. Abilai nimekuta naye, umezaa wewe na mwanamke mwingine. Nimemkuta mtu mzima kabisa Abilai. Yule uliyemwoa wewe darasa 7. Si uko sawa na mwanao Husna?
Wewe mwanamke wewe, Mama Bison anavuka mipaka,
Hey!
Wait.
fanya vibaya.
Oi.
Silence, please. Silence, please. Silence, please. In my day.
Kweli utu uzima sio ndefu.
Silence, please.
Sorry mzee Mashoto.
In my day, haya mambo yalikuwepo sana, wamama kupenda vijana wadogo wadogo. Lakini katika muda wote huo na vurugu zote hizo na huo ushindani huo, wanaume huwa wanashinda. Kwa sababu kwanza wanaume pia wana ruhusa za kimila kuoa vibinti vidogo, na ndicho kilichopelekea siku hizi sasa hapa katikati miaka ya karibuni pale wamama kuamua kufanya mkutano wao Beijing.
Beijing.
Na katika ule mkutano walikuja na maamuzi ya kuwa ukitoka na kabinti na wao wanatoka na kakijana kadogo wanaita Ben 10. Lakini kwa mimi ambaye nilikuwa mjanja tangu miaka ile, nikafanya major discovery, my friend.
Major discovery.
Major discovery, my friend. Kumbe ni matutatumbo.
Matutatumbo.
Mapingili pingili yale ya kwenye tumbo yale. Yale. They call them Tupac.
Tupac.
No, it is not Tupac, mzee Mashoto. It is 6 packs.
I forgot those four. Then 6 pack.
6 packs.
Ehe. Fanya mazoezi na uache kulalamika lalamika. Do you know Schwarzenegger? Sylvester Stallone?
Ah, of course. Sylvester Stallone, Rambo.
Yeah. No, you don't know him like I do. I was his trainer in muscle making. Fanya mazoezi. I can be your trainer if you really want to. Why are you laughing? I can be his trainer, but not for free.
No, I was just... Fanya mazoezi. Fanya mazoezi.
Hmm?
La, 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 la. Not less, not more. Eh.
Bongo streets, serving streets with likable series, blockbusting drama kings and queens and likable comical things, laughter, happiness, kucheka kualia, walia kuwacheka. Words are tough, tunes are sweet, reaching out strength and sensibilities, powering compassion, proving abilities, verbal capabilities, dirty street credibilities, Swahili language and English facilities, daily activities, passion and musical agilities.